Tungengojea wale wengine wakuje ndio tuanze ushirika pamoja. Hawajafika. Eh? Baba, katika jina la Yesu twakushukuru maana wewe ni mwema na ni mwaminifu, una nguvu na uweza wote. Twajikabidhi mikononi mwako tukianza ushirika wa leo, uanze pamoja nasi, tubariki na utushindanie. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Tukaweze kupigia Mungu wetu makofi. Tukiendelea na kugojea wengine, tupate mtu ambaye ako na ushirika na ushuhuda.
Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema, amenibarikia, amenitendea mema. Tangu pasta ulituombea, nilikuwa mbuzi yangu ilikuwa imegojeka, lakini ilipona kwa mapenzi ya Mungu. Amen. Uliniombea, ilikuwa na mimba, lakini ilizaa watoto watatu. Amen. Amen.
Pigieni Bwana makofi. Si ametenda makuu mpaka mbuzi zinazaa watatu. Kuna mwingine ako na ushuhuda.
Hii, nikuulize. Wewe umeitwa? Haya, hujaitwa? Na wewe unakuaga wa uchaa. Kwa nini hujaitwa?
Mimi sijui hawajaniita sijui kwa nini.
Na wewe, si tunaenda Kamweretho?
We, imagine na nielewa.
Na hujui?
Mimi sikuwa nimejua.
Na wewe ukaangi kuelewa, lakini ujue tunaenda Kamweretho ya Mama Maruto.
Okay.
Sawa? Na uoge. Unaona vile umejifunga kitu chako siku hiyo, usikuje vile unaendaga church. Kaaga kuelewa wewe, sijui wewe ni wa wapi, lakini tutaenda tu anyway.
Hey, dada. Habari yako?
Karibuni sana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Za madays?
Ai, madei iko poa.
Ehe.
Alafu mimi fellowship.
Ulikuwa unaenda?
Mimi fellowship na bwanangu tulienda seminar.
Semina.
Tukaambiwa tuangalie nyumba.
Alafu
Wewe bwanangu anatakanga niende mapema na wewe biashara.
sikudanganyi mimi hiyo ushirika siendi. Niache biashara yangu. Kwanza niko na very special guest anakuja kubariki kazi yangu. Sikuji.
Ai, mimi nilisema hiyo semina mpaka nitekeleze yenye tuliambiwa.
Ehe.
Ufike mapema kwa nyumba, upikie watoto kulale mapema, utengeneze boma.
Wacha nikuambie, mimi kazi yangu nilisema hivi, hata Mungu hapendi wajinga. Pesa yangu wanataka, wana expect inatoka wapi?
Ai bana.
Kama si itaenda kwa biashara, wanangoja hiyo pesa itoke wapi?
Hata mimi nilisema nikafukuzwa nitaenda kulala kwa kanisa.
Kazi kwanza, kazi kwanza.
Karibuni sana. Tumeona watu wameingia vizuri. Washirika wetu, asanteni sana kwa kufika kwa kanisa. Tulikuwa tumeanza na tumeomba, lakini mmekaribishwa tena. Tuamke ndio tuimbe.
Wanaanzaga mapema.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Bwana asifiwe. Amen. Tutasikia neno la Bwana ambalo tulikuwa nalo tunaendelea kusikiza kutoka kwa Samuel, na ni kitabu cha Samuel wa kwanza, kifungu cha 7, tuanze hapo. Sasa ni wakati ule sanduku la agano lilikuwa limetekwa mateka na wana wa Wafilisti. Na wana wa Israeli walikuwa wanang'ang'ana ili sanduku likaweze kurudi kwao. Bwana asifiwe. Na